Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Longa Longa tukiwa na walimu wetu wa Kiswahili Nuhu Zubeir Bakari na Munene Nyaga, na kama kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Tumiwa kuchanganya mayai, unga na vitu vingine vya kutengeneza keki kinaitwaje?
Ni mwiko.
Haiwezi kuwa mwiko.
Ngipire. Kangio.
Ni blender.
Sifahamu.
Kiswahili ni BLNDA, blender. Kizungu ni blender.
Kikorogi.
Tutatumia kijiko ama uma.
Unaweza tumia mwiko pia.
Kichanganyishi.
Kijiko.
Mixer. Kichanganishio.
Whisk. Kitu inakuanga hivi sharp ile ya
kinaitwa keferi.
Si hiyo ni pancake? Karai.
Kinakaa mpiricho mpiricho hivi.
Muthekezi.
Sijui vitu za upishi.
Jitetea
kabisa, ameeleza tena kutoka kwenye moyo wake.
Ajua
Mambo ya jikoni.
Hicho kifaa kinaitwaje?
Wanakiita mchapo. Mchapo kwa sababu kinachapia vitu rojorojo vyenye majimaji au vioevu ili kuvilainisha zaidi, kama vile rojo la unga wa ngano au pengine uji unataka kuchanganya vizuri, alimradi vitu vinavyohitajika kuwa rojorojo zaidi, unatumia mchapo kuvichapia. Ndio.
Lakini mchapo pia ina maana nyingine.
Kiboko cha ngozi nyembamba. Ushaona watu ambao wanabeba mizigo kwa punda. Anataka punda harakishe. Na wengine pia kwa sababu ya ulinzi ama imani. Unaona wakati imani imeshika, imepanda munkar, yuko anajitandika, anajichapa. Tumia kiboko hicho.
Lakini
sasa pia hilo neno linaweza kuwa na maana tofauti. Kumpiga mtu mchapo ni kwamba umempatia hadithi kwa kuongeza chumvi. Unampa taarifa fulani ili kuinogesha ile taarifa au maelezo anayoyatoa, anaongeza chumvi. Kale kachumvi ndo kanaitwa mchapo. Ndio maana wanasema du, bingwa baada ya kunipiga mchapo basi nilijihisi hata mbavu si zangu. Ndio.
Sasa tunaweza kusema Munene huwa ana michapo
mingi sana.
Na unajua mara nyingi wanaume ama vijana wenye michapo wanapendwa sana kwa sababu wanawavutia watu wengine.
Kweli eh? Alafu pia hiyo aliyosema Munene, hiyo kamba inaweza kuwa kwa miaa, kwa ngozi, kipande cha ngozi au kipande cha miaa au hata nguo.
Naam. Bila shaka. Hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe. Tuko naye Duncan.
Yes, hello.
Hujambo Duncan?
Sijambo, huyu ni Duncan Ododo kutoka Eldoret.
Asante sana. Munene huyo hapa atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Odondo.
Yes.
Umesikia kwenye taarifa mazungumzo mengi tu kuhusu swala la mitumba.
O mitumba.
Kwa hivyo leo nataka tubadilishane maneno yanaisha na mba. Kama kwa mfano mimi napenda mtumba.
Maneno yanaisha na
mba.
MBA.
MBA, mba kama mtumba.
O, kama mtumba. Chumba.
Ama mchumba.
Chamba.
Mwembamba.
Mjomba.
Sijavimba.
Kuomba.
Asante.
Kamba.
Kamba.
Kuimba.
Gumba kama hii.
Gumba umesema.
Mwenyezi Mungu
Alituumba.
Alafu.
Bila shaka asante sana Duncan, umejitahidi kweli kweli na kumpeleka Munene mbio hapo, maana tulikuwa tumsaidia.
Amenisaidia.
Hebu sasa tumpatie fursa Nuhu Zubeir Bakari aweze kutukania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zubeir Bakari. Langu la leo ni kuhusu mitumba. Nasema hili swala la mitumba limezua sokomoko. Nimelivalia njuga swala hili la mitumba, kuanza kwa madaluga kule sokoni Gikomba, hadi nguo zenye swaga za ndani hata za nyumba. Hili swala la mitumba limezua sokomoko. Mesikia mijadala ya uongo na ukweli, Kisemwa kila mahala kulihusu jambo hili, msituone wazala wa Kenya wana akili. Hili swala la mitumba limezua sokomoko. Mitumba ni nguo nzuri, watu wengi tunavaa, wala hii siyo siri, ni vazi linalofaa. Mitumba inaajiri, ni kazi yenye chapa. Hili swala la mitumba limezua sokomoko. Nuhu nina washauri, jenga viwanda vya nguo, kwa pambana kwa hariri, muwe na mpango huo, itakuwa kazi nzuri, nchi itapanda cheo. Hili swala la mitumba limezua sokomoko. Naomba mjue kwamba mitumba tunaivaa, Wakenya wanajipamba kwa mitumba wanang'aa, na wala tutayumba hata mkituhadaa. Hili swala la mitumba limezua sokomoko. Hili swala la mitumba limezua sokomoko.
Naam, shukran Bakari kwa shairi hilo. Bila shaka ndio tunafika mwisho wa Longa Longa hii leo. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia wikendi njema.